Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ma'ashara al-muslimin, kwa mara nyingine tena waalikeni kwenye darasa yetu ya tauhid katika silsila sharh ar-rasail, sharhu usul al-iman, katika masala ya aqida na tauhidi kwa ujumla. Kwenye darasa lililopita tulikwamia kwenye hadithi nambari 22, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ahadun asbar ala adhan yasma'uhu min Allah, hakuna yeyote mwenye subira zaidi juu ya maudhi anayoyapata kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'una lahu alwalad, waja wanadai kwamba Allah ana mtoto. Thumma yuafihim wa yarzuquhum, kisha pamoja na hayo yote wanamuasi, wanamkosea, wanadai kwamba ana mtoto, lakini yote na yote Allah anawapa riziki, Allah anawapa afya. Allah anasubiri kweli kweli maasi ambayo waja wanaomfanyia, akikasirika aseme kwamba na waadhibu, hakuna ambaye angebaki. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka alaiha min dabba, ila kwamba Allah angewaadhibu waja wake kwa kile ambacho wanakichuma waja kwa mikono yao, asingemwacha yote atembee katika ardhi. Kwa maasi ambayo yanayofanyika, nani angebaki? Hadithi tulianza kidogo, leo tunaanzia hapa. Tulikwambia kwenye hadithi inayosema yuudhini ibn Adam, hadithi al-Qudusi. Allah aliposema yuudhini ibn Adama, huwa ananiudhi mwanadamu. Allah anasema yasubbu dahara, mwanadamu pale tu anapotukana zama fulani anazitukana kwamba ni zama mbaya. Anapofanya hivyo mwanadamu huwa ananiudhi sana. Wa ana dahru, anapotukana zama na mimi mwenyewe ndio zama, kwa sababu zama hazijiendeshi zenyewe. Zama zinaendeshwa kwa makadirio na kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutukana zama ni kutukana yule ambaye anayeendesha hiyo zama, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Biyadi al-amr, kwenye mikono yangu ndio kuna mambo yote. Uqallibu al-laila wan-nahara, na ugeuza usiku kuwa mchana, mchana kuwa usiku. Usiku umeingia, nani kauleta? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku utaondoka, utakuja mchana, nani kauleta? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uqallibu al-laila wan-nahara wallahu yataadha, Allah huwa anapata maudhi, Allah huwa anaudhika biaf'ali ibadihi, kwa vitendo vya waja wake, lakinahu la yatadharraru, lakini ifahamike Allah hadhuriki. Waja wa muasi, waja wa muudhi, waja wa mkere, waja wamfanyie mabaya Mola wao, lakini la yatadharraru, hapate madhara, hapate madhara. Fala tadhurruhu almaasi, maasi hamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, hadhuri kwa maasi ya waja wake. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, wasaddu an sabilillah, na wakaziba njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakazuia. Washaqu rasul, na wakamuasi mtume. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwa uongofu umeshawabainikia. Lan yadhurru llaha shay'an, hawatamdhuru Allah kwa kitu chochote. Yani wao kumuasi kwao mtume, ukafiri wao, kuzuia kwao kuizuia dini ya Allah isipate nafasi, isiende mbele, kufanya kwa yote haya, lan yadhurru llaha shay'an, hawamdhuru Allah kwa kitu chochote. Allah hapati madhara na ukafiri wao wala kumwasi kwao mtume. Fallahu la yadhuruhu ahadun, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yote ambaye atamdhuru, wala tadhuruhu almaasi, wala maasia hayamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama tadhuru man fa'alaha, lakini maasi yanamdhuru yule aliyefanya. Mtu asije akasema maasi haya anayafanya Allah atadhurika kwa hayo maasi, la, bali yule aliyefanya maasi hayo ndio ambaye atakayedhurika, kwa sababu atakwenda kuadhibiwa nayo. Bali tadhuru wa inama tadhuru man fa'alaha, kama anna ta'ati la tanfa'uhu subhana, kama ilivyokuwa pia kadhalika mambo mazuri, mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ya ibada pia kadhalika hamnufaishi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ambayo unaifanya Allah hanufaiki nayo jamaa. Usije ukasema kwamba ibada unazofanya basi Allah atanufaika, la, hapana. Kama ilivyokuwa maasia hayamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali kadhalika khairi unazofanya, taa ambazo kwamba unazifanya hazinufaishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inama tanfa'u sahibaha, lakini mema taa ambazo unazifanya, khairi ambazo kwamba unazifanya zamnufaisha yule ambaye ameifanya mwenyewe. Fadhararu bil maasi wan naf'i bitaati raj'un ila al-ibadi, madhara kwa maasia ambayo mtu ameyafanya, wan naf'i bitaati, na kunufaika kwa mambo ya taa, raji'un ila al-ibadi, yote hayo yanarejea kwa waja. Ama Allahu jalla wa ala, ama Mwenyezi Mungu mtukufu, fala tadhurruhu ma'siyatu al-asi, hadhuriki na maasia wenye wale wenye kufanya maasia, wala tanfa'uhu ta'atu ta'iin, wala hanufaiki na taa wenye kufanya taa, li'annahu subhanahu ghaniyun an ibadi, sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejitosheleza dhidi ya waja wake. Qala ta'ala, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha la ghaniyun hamid. In takfuru, ikiwa mtakufuru nyie waja, antum nyinyi, wa man fil ardi jami'an, na waliomo ardhini wote wakakufuru, fa inna Allaha la ghaniyun hamid, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye amejitosheleza, ni tajiri tena mwenye sifa njema kabisa. Ukafiri wao hautamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, taa yao ibada zao hazimnufaishi nani? Hayo yote yanarejea kwa waja wenyewe. Kheri ukifanya yarejea kwako, maasi ukiyafanya madhara yake yarejea kwa nani? Kwako mwenyewe. Wa fil hadithi al-qudusi, na imekuja katika hadithi al-qudusi, Allah anasema katika hadithi al-qudusi, ya ibadi, enyi waja wangu. Angalia, Allah ni kama vile anawabembeleza waja wake. Kwa nini hawasikii? Ya ibadi, ni kama mtoto wako unaita ewe mwanangu, umuite kwa kumbembeleza, bila shaka atakuja kwa unyenyekevu. Lakini je, waja? Allah anawaita ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika nyinyi waja wangu, lan tablughu dhurri fatadhurruni. Ndio kabisa hadithi Qudsi ni wazi kabisa. Allah anasema hivi, lan tablughu dhurri fatadhurruni, hamtafikisha madhara kwangu mimi mkanidhuru. Kama mfanye mabaya kisha mnidhuru mimi, la, hilo haitawezekana. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, enyi waja wangu, lau kwamba wale wa mwanzo wenu, kwanza kabisa Nabii Adam wa kwanza kabisa, wa akhirakum, na yule atakayekuja wa mwisho sijui nani atakuwa, sababu wanaendelea kuzaliwa. Wa kwanza Nabii Adam alayhi salatu wasalam, na yule wa mwisho atakayekuja kuzaliwa wa mwisho, wa insakum, na wanadamu wenu, wa jinnakum, na majini wenu wote, wanadamu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho.
lakini majini wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, wakawa juu ya uchamungu wa mtu mmoja. Hii inamaanisha nini? Hapa anamaanisha uchamungu wa wanadamu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, tena na majini wote wakakusanya wote uchamungu wao ukakusanywa, kisha akapewa mtu mmoja. Hivi mtu atakuwa na uchamungu kiasi gani? Uchamungu wa wanadamu wote kapewa yeye mwanzo mpaka wa mwisho, lakini pia majini kadhalika uchamungu wao wote wakachukuliwa akapewa mtu mmoja. Kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Mwenyezi Mungu anasema hilo halitazidisha katika ufalme wangu kitu chochote. Pamoja na kwamba huyu mtu akapewa uchamungu wa wote wa kwanza mpaka wa mwisho, majini pamoja na wanadamu, lakini pamoja na hayo yote Allah anasema ma zada dhalika fi mulki shay'an, hakuna kitakachozidi katika ufalme wangu kitu chochote. Walau anna awwalakum wa akhirakum, na lau kwamba wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa insakum, na wanadamu wenu, wa jinnakum, na majini wenu wote, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, wakawa katika uovu wa moyo wa mtu mmoja, wakawa wote ni waovu, uovu wao ukachukuliwa, wanadamu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, lakini majini wote uovu wao ukachukuliwa, akapewa mtu mmoja. Ma nakasa dhalika min mulki shay'an, hakuna kitakachopungua chochote katika ufalme wangu. Ina maana nyinyi mkifanya mema yenu manufaa yake yatarejea kwenu, mkifanya maasi yenu na ubaya wenu madhara tarejea kwenu nyinyi wenyewe. Hakuna kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna kumnufaisha nani Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii ambayo tumeiona, anna Allah yataadha, kwa Mwenyezi Mungu huwa anaudhika bi af'ali ibadihi, kwa vitendo vya waja wake, min alkufri wal maasi, hiyo ni ukafiri au ni maasi ya kawaida. Wa fihi anna subhanahu wa ta'ala yasbir alaihim, na Allah ndani yake hapo kwenye hadithi anawasubiria, wanamfanyia makosa, wanamuasi, wanamkufuru, lakini Allah anawasubiri, anawafanyia subira. Wayumhilu, na anawapa muda, pengine watatubia wakarudi. Wayuamiluhum bilihsani ma annahum yuamilunahu bilisaa, Allah anaamiliana nao kwa wema na ihsani, pamoja na kwamba wao wanadamu wanaamiliana naye kwa ubaya, lakini yeye anaamiliana nao kwa ihsani. Wa fil hadithi, na katika hadithi ya ibn Adam, ni katika hadithi al-Qudsi nyingine inasema hivi, ya ibn Adam, e mwanadamu, khairi yanzilu ilaik, khairi yangu mimi inateremka kwako, wa sharruka yas'adu ilayya, lakini shari yako inakuja kwangu. Mimi nakupa khairi, wewe unaniletea shari. Khairi yangu inateremka kwako, lakini malipo yangu nilipokuteremshia khairi yangu ni ubaya wako unaniletea kwangu. Wa atahabbabu ilayka bin-ni'am, ninakupendelea na kupa neema mbalimbali nyingi tu chungu mzima, lakini watatabaghadhu ilayya bil maasi, lakini unaniudhi kwa kunipa maasi nini? Wa atahabbabu ilayka bin ni'am, nakupendelea mja wangu nakupa neema nyingi sana. Hebu angalia Allah amekupa neema ngapi? Moja tu nikupe mfano, pumzi unaovuta wewe, neema kubwa kiasi gani? Wewe angalia mtu amewekea oksijeni ile anavuta pumzi kwa oksijeni, siku alipia shilingi ngapi? Kwa siku tu alipa shilingi ngapi? Allah angesema hivi, pumzi yangu mimi ninakupeni kila siku, ikifika siku isha ile pop mwalipia, tungeweza? Neema kiasi gani hiyo? Neema kubwa kiasi gani? Hii ni moja tu. Sasa ziko ngapi? Hii ni moja tu. Na anasema Allah anauliza waja wake, anawaambia, naona mwanzo aliwaita ya ibadi, enyi waja wangu, anabembeleza. Wa atahabbabu ilaika binni'am, nakupendelea mja wangu, nakupa neema zangu nyingi tu, lakini watatabaghadhu ilayya bil maasi, wewe unanikera, unaniudhi, unanibughudhi Kwa kuniasi. Wa kauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yadauna lahu alwalad, waja wanadai Mwenyezi Mungu ana mtoto. Juzi kulikuwa na sikukuu hapo ambazo wanasema Allah ana mtoto, kwamba huyu aliyezaliwa ni mwana wa Mungu. Allah anakasirika kweli kweli, anachukia mno watu kusema hivyo. Hadha min ashaddi al-kufr, wallahi huu ni ukafiri mkubwa mno. Ndio maana Waislamu tunawatahadharisha sikukuu kama hizo ujitenge nazo, kwa sababu ukafiri kama huu ni mkubwa sana. Inakuwaje ukafiri kama huu unafanyika na Muislamu ajiingiza? Hadha min ashaddi al-kufr, jambo hili la kudai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto ni ukafiri mkubwa mno. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu hajazaa wala yeye mwenyewe hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna yote ambaye anafanana naye, afanana yote katika waja wake na viumbe vyake. Wa huwa subhanahu munazzahun anil waladi, Mwenyezi Mungu ametakasika kuwa na mtoto. Lianna alwalada juz'un min abihi, sababu mtoto ni sehemu katika kutokana na baba yake. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema waja'alu lahu min ibadihi juz'an, waja wamjalia Mwenyezi Mungu kutokana na waja wake ana fungu, ana sehemu, kwamba ana sehemu katika yeye. Ukisema kwamba ana mtoto, ni maana huyu mtoto ni sehemu katika Mola wake, ule baba yake ambaye ni Mungu. Na Allah ametakasika na hilo abadan, hawezi akajifanyia mtoto. Yani nasabu lahu alwalada, wamnasibisha kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Walwaladu yushbihu abahu, na mtoto huwa anafanana na nani? Na baba yake. Mmoja akasema waman yushabih abahu fama dhalam, yule ambaye kafanana na baba yake hajadhulumu. Ni sahihi kabisa, sababu fanana na mwanaye. Li'annahu juz'un minhu, sababu ni sehemu katika yeye. Wallahu jalla wa ala la shabiha lahu, na Mwenyezi Mungu tukufu hana mfano. Ndio maana hana mtoto, sababu hana kufanana naye. Walau kana lahu waladun la sara sharikan lahu fil mulk, na kama Mwenyezi Mungu angekuwa ana mtoto angekuwa anamshirika kwenye ufalme wake. Wa huwa subhanahu munazzahun lidhalika, na Mwenyezi Mungu azza wa jalla ametakasika na hilo. Kadhalika anishiriki wa shirki, ametakasika na mshirika na kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametakasika na hayo yote. Walwalidu yahtaju ila alwalad, na mtu huwa anahitajia nini? Anauga anahitajia mtoto. Sisi wanadamu tunahitajia mtoto, tukizeeka wakatusaidie. Hapo Mwenyezi Mungu anahitajia mtoto wa nini? Aje msaidie, naye mwenyewe amekamilika, hahitaji msaada. Asa mtoto wa nini? Lakini sisi wanadamu tunahitajia watoto waje watusaidie baadaye, watuombee dua, tumezeeka, hatuna nguvu, tumeshachoka, watusaidie. Tunahitajia hivyo sisi. Allah hachoki bwana, wala hazeeki. Haya, mtoto wa nini sasa? Hahitaji hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa bihajatin ila shay'in, wa huwa subhanahu laysa bihajatin ila shay'in, yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hana haja na hayo yote. Falahu subhanahu mulku samawat wal ard, Mwenyezi Mungu yeye ni ufalme wake katika mbingu, ana ufalme mbinguni na ardhini. Falaysa bihajatin ila alwalad min ajli an yu'inahu au yanfa'a, Mwenyezi Mungu yeye hana haja ya kuwa na mtoto kwa ajili ya kumsaidia au aje amnufaishe. Sisi tunahitajia mtoto watunufaishe baadaye, watukuje waje wakatusaidie. Ta'ala Allah an dhalika, Mwenyezi Mungu ametakasika na hayo yote. Lakini maa hadha, pamoja na hayo yote, yansibu almushrikuna lahu alwalad, washirikina wanamnasibishia Mwenyezi Mungu ana mtoto. Fayudhunahu subhanahu wa ta'ala bidhalika, wanamuudhi Mwenyezi Mungu kwelikweli kwa hilo. Wa fi hadha, na katika hili bayanu fadlihi subhanahu, kuna kubainisha fadhila zake Mwenyezi Mungu mtukufu, bil ihsani ilaihim, kuwapa ihsani, kuwafanyia ihsani waja wake, maa isaatihim, pamoja na kwamba wao wanamfanyia ubaya. Umeona, wao Waje wanamfanyia Mola wao ubaya, wanamuasi, wanamuudhi, wanamkera, lakini yeye anawafanyia ihsani. Bikhilafi tabai albashar, tofauti na tabia za wanadamu viumbe. Kiumbe bwana ukimfanyia ubaya siku na shida hakusaidii abadan. Lakini Mwenyezi Mungu ni tofauti kabisa. Ndio maana hapo tutofautisha muumba na kiumbe. Muumba wamfanyia ubaya, yeye ufanyia uzuri, lakini kiumbe ungemfanyia ubaya siku wa shida wahitaji kwake, wallahi hawezi kusaidia. Fala yuswafu bil ihsani ila almusii mithlihi subhanahu wa ta'ala. Tabia ya wanadamu hawezi akasifika kufanyia ihsani kwa yule ambaye amemfanyia ubaya, asifiki kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nambari 23, walahu, yani akhrajahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Huraira radhi za Allah zimwendee, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, inna Allaha tabaraka wa taala idha ahabba abdan, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu akimpenda mja. Na hapa tuchukue funzo. Je, kwa dalili hii Mwenyezi Mungu si atupenda kweli? Ukitaka kujua kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda, chukua mfano hadithi hii kisha ujitathmini, hivi kweli mimi Mwenyezi Mungu ananipenda? Tukitaka kujua hadithi hii hapa, inna Allaha tabaraka wa taala idha ahabba abdan, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anapompenda mja, nada, huwa ananadi na kuita huko mbinguni, ya Jibril, e Jibril, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbahu. E Jibril, hakika mimi Mwenyezi Mungu nimeshampenda fulani mja wangu, na wewe pia Jibril nakupa agizo mpende huyo. Mimi nimempenda, wewe mpende pia. Mwenyezi Mungu anaambia nani? Jibril alayhi salam. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril pia anampenda huyo mtu. Na kwa nini simpende? Ni kwa Mwenyezi Mungu kampenda huyo mtu. Thumma yunadi Jibril fi samaa, kisha Jibril huwa ananadi kule mbinguni, viumbe vya kule mbinguni, malaika na viumbe vingine, inna Allaha yuhibbu fulanan. Jibril ananadi huko mbinguni, hakika Mwenyezi Mungu amempenda mja wake fulani, fa ahibbuhu, nanyi viumbe wote wa mbinguni mpendeni huyo. Kwa nini msimpende yule ambaye Mwenyezi Mungu kampenda? Kisha Jibril kampenda, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, Mwenyezi Mungu kampenda mja wake fulani, nanyi pia waje huko mbinguni mpendeni huyo. Fayuhibbuhu ahlu sama, kisha watu wa mbinguni na wote wanampenda huyo mja. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu kampenda, Jibril kampenda, kwa nini wao wasimpende? Fayuhibbuhu ahlu samaa, watampenda huyo watu wa mbinguni. Kisha hapa sasa, kisha wayudhu lahu alqabulu fil ard, maadamu Mwenyezi Mungu kashampenda huyo mja, maadamu Jibril kamshampenda huyo mja, maadamu viumbe vyote watu wa mbinguni wameshampenda huyo mja, fayudhau au wayudhau lahu alqabulu fil ardi, atawekewa kukubalika ardhini, atakubalika kweli kweli. Kwa sababu gani anakubalika? Kashapenda huko mbinguni. Huko ardhini anawekewa tu akubalike. Hadha alhadithu fihi wasfu Allah ta'ala bi annahu yuhibbu kama qala ta'ala. Hadithi hii ndani yake kuna wasifu wa kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye huwa anapenda. Anapenda mja wake fulani, sifa yake hiyo anapenda. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa ya'ti Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah atakuja kuwaleta watu katika ardhi hii, atawaleta watu, watu wenyewe yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu anawapenda, na wao pia hao watu wayuhibbunahu, pia wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapenda na wao pia wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuja kuwaleta hao watu. Wakala, na akasema kadhalika, inna Allah yuhibbu at-tawwabina, Mwenyezi Mungu hakika anawapenda wale wenye kutubia.
Wakifanya makosa wanakimbilia kwake, wanatubia. Wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wale ambao wanajitakasa, wanajitoharisha. Allah anawapenda hao. Hapa kwenye aya hizi zinaonyesha Allah ana sifa yake ya kupenda. Wallahu jalla wa ala. Lakini kina nani hao? Hao ni mpaka Mwenyezi Mungu anampenda huyo nani? Ana sifa gani huyu? Ni mtu aina gani huyu? Wallahu jalla wa ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu, yuhibbu min ibadihi ahla at-ta'ati wa ahla al-iman. Mwenyezi Mungu huwa anawapenda waja wake wale watu wa taa, ni watu kumtii Mola wao kweli. Wa ahla al-imani, watu wa imani. Imani yupo, ni mtu wa imani, ni mtu wa taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo Mwenyezi Mungu anampenda. Falhubbu sifatun min sifatihi jalla wa ala, kupenda ni sifa katika sifa zake Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa hiya sifatun taliqu bi jalali, ni sifa ambayo inafungamana na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaysat kamahabbatihi, walaysat mahabbatuhu kamahabbati almakhluqina, sio kwamba sifa yake ya kupenda ni kama sifa ya kupenda kwa viumbe. Fa huwa subhanahu yuhibbu wal makhluqu yuhibbu, Mwenyezi Mungu huwa anapenda kama tulivyoona katika hadithi na hizo aya, na pia viumbe huwa wanapenda. Wala tushbihu mahabbatu alkhaliqi mahabbata almakhluqina, hakufanani kabisa kupenda kwa kiumbe na kupenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha aslun mutaqarrirun inda ahli sunnati wal jamaa, na hii ni asili ambayo imekita kwa ahli sunna wal jamaa. Wallahu jalla wa ala yuhibbu ba'd ibadi, Mwenyezi Mungu mtukufu hupenda baadhi ya waja wake, min ahli ta'ati wa taqwa, wale watu ambao wamefungamana na mambo ya taa na mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa hivyo Mwenyezi Mungu atawapenda. Fa idha ahabbahum, Mwenyezi Mungu kama atawapenda watu kama hao, nada Allahu Ta'ala Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu kama tulivyoona hapo nyuma kidogo katika hadithi, anamuita Jibril njoo na kumwambia, ya Jibril, ya Jibril, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbahu, Mwenyezi Mungu nishampenda fulani na wewe pia mpende huyo. Fayuhibbuhu Jibril, kisha Jibril atampenda huyo mtu. Thumma yunadi Jibril fi samaa, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, fayuhibbuhu ahlu samaa. Wa hadha fi dalil, hapa kuna dalili ala annahu yuhibbu, ala annahu yajibu an nuhibba man yuhibbuhu Allah. Hapa sikizeni vizuri, na hapa zingatieni vizuri kipengele hiki na nukta hii, kwamba hapa kwenye hadithi hii ambayo kama tumeiona ndugu zanguni, fi dalili, hapa kuna dalili ya wazi kabisa ala annahu, kwamba ilivyo yajibu, ni wajibu, an nuhibba, tumpende, man yuhibbuhu Allah, yule ambaye Mwenyezi Mungu kampenda. Mwenyezi Mungu akimpenda fulani ni wajibu sisi tufanye tumpende. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akimpenda mja fulani, mwambie Jibril mpende fulani. Wallahu yuhibbu at-tawwabina, na Mwenyezi Mungu wapenda wale wenye kutubia. Wa yuhibbu al-mutatahhirina, na wapenda wale wenye kujitakasa na kujitaharisha. Fanahnu nuhibbuhum, sisi pia tunawapenda hao, bihubbi llahi jalla wa ala lahum, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda hao. Wa nubghidhu ahla al-kufri wal maasi, na sisi pia kadhalika kinyume chake tunawachukia watu wa ukafiri wanaomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wa kumwasi Allah azza wa jalla, watu wa maasia, watu wa kufuri tunawachukia. Wa hadha min alwala'i walbaraa, na hapa inatokana na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kumpenda yule Mwenyezi Mungu anampenda na kumchukia yule ambaye Mwenyezi Mungu anamchukia. Mungu akimpenda fulani, wewe mpende. Mwenyezi Mungu akimchukia fulani, wewe mchukie. Hii ndio alwala walbara. Lakini cha ajabu kabisa, inawezekana Mwenyezi Mungu kampenda fulani, lakini wewe kwa chuki zako binafsi ukamchukia. Au Mwenyezi Mungu anawachukia watu wa kufuru na maasia, wewe ukawapenda hao. Kwani wangapi watu wa ajabu ajabu tu, watu wanawaiga kwa sababu wanawapenda makafiri, watu wa ovyo kabisa, mpaka wanawaiga, wanawapenda. Na sisi Waislamu tuna kitu kinaitwa alwala walbara. Tunapenda yule ambaye Mwenyezi Mungu kampenda, tunamchukia yule ambaye Mwenyezi Mungu kafanya kamchukia. Hii ndio tauhidi bwana. Ndio maana tunasomeshana mambo ya tauhidi.
Fal malaika, malaika wanampenda yule ambaye Mwenyezi Mungu anampenda. Wa nahnu kadhalika, na sisi pia kadhalika, nuhibbu ma yuhibbuhu Allah, tunampenda yule Mwenyezi Mungu ambaye anampenda. Min al-a'mali, kutokana na matendo. Kama kuna matendo Mwenyezi Mungu anayapenda, haya matendo sisi pia tunayapenda haya. Lakini wal ashkhas, na watu, kama kuna watu Mwenyezi Mungu anawapenda, na sisi pia tuwapende hao. Kwa nini tuwachukie watu ambao Mwenyezi Mungu kawapenda? Na kwa nini tuwapende watu ambao Mwenyezi Mungu anawachukia? Kwa nini? Wa kauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, thumma yudha'u lahu alqabul fil ardh, kisha huyo mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampenda, Jibril kampenda, viumbe vya mbinguni vyote vimeshampenda, huyo mtu huyo ambaye yuko ardhini, huyo atawekewa kukubalika ardhini, atakubalika na waja, waja watamkubali. Tudha'u lahu almahabbatu fi qulubi nnas, huyo mtu atawekewa upendo katika nyoyo za watu, watu watampenda huyo. Kwa nini usimpende? Mungu kampenda. Kwa nini usimpende? Jibril kampenda. Kwa nini usimpende? Malaika wamempenda. Kwa nini? Kisha tudha lahu alqabul au tudha lahu almahabbatu fi qulubi nnas, kisha atawekewa upendo katika nyoyo za watu, watu watampenda huyo. Fa idha ra'aita shakhsan yuhibbuhu an-nas, wewe ukimwona mtu watu wampenda, min ahli alkhair, katika watu wa khair, lakini katika watu wa khair, sharti hilo, wal iman, na watu wa imani, sharti lingine hilo. Fa hadha alamatun, hii ni alama. Unaona watu wanampenda mtu fulani wanamkubali, lakini watu wa imani, watu wa uchamungu, watu wa khair, ni mtu wa khair, ni mtu wa uchamungu, ni mtu wa imani, watu wakawa wanampenda. Ukimwona huyo, alamatun, hii ni alama ala anna Allah qad ahabbahu wa ahabbathu almalaika, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kashampenda huyo na malaika washampenda, ndio maana watu wakampenda mtu huyo. Wa idha ra'aita shakhsan yakrahu ahlu din, na ukimwona mtu watu wa dini wanamchukia, sharti wale ambao wanamchukia ni watu wa dini, wanamchukia mtu fulani. Wa ahlu iman, watu wa imani pia wanamchukia huyo mtu. Fa'lam anna bi anna hadhihi alamatun, jua kwamba hii ni alama ala anna Allah yakrahuhu, kwamba Mwenyezi Mungu anamchukia huyo huyo mtu, wayakrahu kadhalika ahlu sama, na wanamchukia pia watu wa mbinguni. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema innal ladhina amanu, hakika wale waliamini. Innal ladhina amanu, hakika wale waliamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema, sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, Mwenyezi Mungu atamjalia huyo kuwa na upendo, watu watampenda huyo. Lakini kasema mwanzo alladhina amanu wa amilu salihat, ni mtu wa imani, ni mtu wa kheri, wa matendo mema. Akishakuwa hivyo, sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, Mwenyezi Mungu atajalia kwamba watu watampenda huyo. Fataatu, taa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, sababun, hiyo ni sababu linaili mahabbati llahi jalla wa ala, ni sababu ya kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbati lmalaikati wa ahli al-ardi, pia ni sababu ya kupata upendo wa malaika na watu wa ardhini wote watampenda mtu. Sasa ni mtu wa taa. Wal maasi ala al-asi, na pia mtu wa maasia ni kinyume na hapo, watu watamchukia. Itakuwa ni ajabu ni mtu wa maasia alafu watu wampenda. Ajabu sana. Ni mtu wa khair, ni mtu wa taa, watu wamchukia. Fahiya sababun libughdhi llah jalla wa ala laha wa lisahibiha, ni sababu pia ya mtu wa maasia, mtu wa maovu, mtu wa kufuru kupata chuki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bughdhi ahli samaa, ni sababu pia kadhalika ya kupata chuki, kuchukiwa na watu wa ardhini. Walihadha yaqulu alayhi salatu wasalam, na kwa ajili hii akasema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, antum shuhadaullahi fil ard, nyie ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Mkiona mtu mnampenda, huu ni ushahidi, mnamchukia ni ushahidi.
Hadithi nambari 24, an Jarir bin Abdullah al-Bajali. Ni hadithi ya Jarir bin Abdullah, Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu ta'ala anhu qala, radhi azza mwendea amesema, kunna julusan inda nabii sallam. Anasimulia anasema tulikuwa tumekaa na Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idh nadhara ila al-qamari lailat al-badri faqala, Mtume akaangalia mwezi usiku, ulikuwa akaangalia mwezi lailat al-badri, usiku ambao mwezi umekamilika. Unajua mwezi ukichomoza huwa unaitwa hilali, mwezi ambao kama ni mwandamo wetu al-hilali, unakuwa upo nusu. Ukifika pale katikati unawaka sana, umekamilika, unaitwa al-badr. Usiku huo Mtume aliangalia mbinguni, kisha akasema Mtume, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar. Kawaambia masahaba, innakum satarawna rabbakum, nyie mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama, kama tarawna hadha al-qamara, kama mnavyoona huu mwezi umekamilika, kila mtu anauona, hakuna ambaye anazuiliwa. La tudhamuna fi ru'yatihi, hakuna ambaye anayekingwa kuona. Nani ambaye mwezi 13, 14, 15 anaambia mwezi ule pale afu asione, labda kipofu. Kila mtu ataona. Tena sio lazima tofauti na mwezi mwandamo. Inawezekana mwingine kaona, mwingine asione. Angalia uko wapi, uko wapi, aone shule pale, yeye haoni. Lakini tarehe 13, 14, 15 mwezi umeshakamilika, kila mmoja auona. Sasa mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama, kama tarauna hadha alqamara la tudhamuna fi ru'yatihi, hakuna atakayezuiliwa kuona mwezi siku hiyo. Fa in istata'tum, kama mtaweza, alla tughlabu, kwamba msije mkashindwa, ala salati, juu ya kuswali, kabla tului shamsi, kabla ya kuchomoza kwa jua, wa kabla ghurubiha, na kabla ya kuzama kwake, fafalu, basi fanyeni. Thumma qaraa, kisha Mtume kusema haya maneno, akasoma aya hii kwenye Qur'ani, fasbir ala ma yaqulun, subiri mtume wewe, fasbir, subiri bwana, fanya subira, ala ma yaqulun, juu yale ambayo wanayasema, wanakusemea maneno mabaya, wanakuta majina mabaya, wewe subiri tu. Wasabbih bihamdi rabbika, na uswali kwa ajili ya Mola wako. Hapa atasbih ni swala, kwa sababu ndani kuna tasbihi nyingi sana ndani ya swala. Kabla tului shamsi, kabla kuchomoza kwa jua, yani alfajiri, wa kabla ghurubiha, na kabla kuzama kwa jua, yani alasiri. Hapa kuna masala, hapa kuna maelezo marefu, kuna maelezo ambayo yanahitajika hapa. Hadithi rawahu aljamaa ambayo ni al-Bukhari. Ukisikia hadithi rawahu aljamaa ni hawa hapa: Bukhari, Muslim, Abu Daud, At-Tirmidhi, Ibn Majah. Hao ni rawahu aljamaa. Sawa? Hadha alhadithu fihi anna sahabata, hadithi ndani yake kwamba masahaba radhiyallahu ta'ala anhum kanu julusan inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kwamba mtume, kwa masahaba walikuwa wamekaa na mtume rehma na amani ziwe juu yake siku moja, idh nadhara ila al-qamari lailatul badr, mtume akaangalia kwenye mwezi siku ambayo ilikuwa imekamilika, yani lailatul tamam, siku ambayo mwezi ulikuwa umekamilika, imma lailatul rabi ashar au al-khamis ashar au tarehe 14, 15, 13 allati fiha yatakamalu al-qamar. Hizi tarehe au hizi siku mwezi unakuwa umekamilika, li'annahu yabdu fi awwal al-amri hilalan, sababu mwezi huwa unadhihiri mwanzo unapokuwa umeandama ukiwa ni hilalan, ni mwezi mwandamo. Thumma yakburu, kisha unakuwa ule mwezi, wala yazalu yakburu, hauachi kuwa unakuwa ule mwezi hata yatakamala, mpaka unakamilika, fayasiru badran, unakuwa ni badri. Na ndio kwenye hizo tarehe 14, 15, 13. Thumma ya'khudhu fi an-naqs, kisha mwezi unaanza kupungua tena. Umeona? Ndio maana hizi tarehe 13, 14, 15 huo mwezi unakuwa unatoa mwanga sana. Hizi tarehe zikishapita mwanga unakuwa unapotea, kwa sababu mwezi unaanza kupungua tena. Kitu jamaa. Thumma ya'khudhu fi an-naqs hatta ya'uda hilalan, Mpaka unafika mwisho wa mwezi kule, mwezi unakuwa tena ni ukishakuwa mdogo tena. Fi akhir shahri, mwisho wa mwezi kule unakuwa mdogo. Ndio maana unakuwa hautoi mwanga tena, tofauti na zile tarehe za katikati. Wa hadha min ajaibi khalqi Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni katika maajabu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujua Mwenyezi Mungu kweli yupo, angalia maumbile yaliyoumba kama haya. Mwezi umeanza mdogo, unakuwa, kisha unaanza tena kuwa mdogo, unakuwa mdogo tena. Na anafanya haya yote. Hivi mwezi unajitengeneza wenyewe kweli? Yaani umeanza mdogo, unakuwa mdogo tena. Hivi kule unajitengeneza wenyewe mwezi, unajitengeneza kisha unajirudisha wenyewe. Yupo mtengenezaji. Ukiona kitu kimetengenezwa, kuna aliyetengeneza. Haiwezekani ujitengeneze wenyewe abadan. Wal hikmatu fi taqdiri manazil al-qamari, na makusudio na hikma ya kukadiria mashukio ya mwezi, hiya liajli an ya'rifa an-nasu alhisaba, ni ili watu wajue hesabu. Mwezi unaanza mdogo, unakuwa mkubwa, unakuwa mdogo tena, watu wapate kujua hesabu. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wal qamara nuran, Mwenyezi Mungu kajalia mwezi ukatoa mwanga, waqaddarahu, kisha akaukadiria manazila, mashukio yake, litaalamu adadi sinina wal hisab, ili mpate kujua idadi ya miaka na hesabu. Hizi hesabu hizi tunazojua hizi za miaka na hesabu ya vitu mbalimbali ni kutokana na nini? Na mwezi. Faqauluhu, na kauli yake Mtume, idh nadhara ila alqamari lailatul badr, rawi alhadithi aliposema kwamba Mtume akaangalia katika mwezi kwenye hiyo usiku wa Lailatul Badri, fi hali takamulihi wa bahaihi wa husni, usiku ambao mwezi ulikuwa umekamilika na unawaka vizuri na umekuwa ni mzuri mwezi. Faqala, kisha akasema Mtume akasema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar.